Ni mwanafamilia wa Simamia TV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kubwa ni kuelekea katika mchezo wa hatua ya makundi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutoka nchini Morocco. Kama ambavyo unaweza kuona hiyo video hapo, hao ni wachezaji wa Raja Casablanca wakifanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao utachezwa kesho majira ya saa 1 usiku saa za hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka katika kundi ambalo Simba yupo na Raja Casablanca ni kundi ambalo Raja anaongoza kwa idadi ya magoli akiwa na magoli 5 ambayo alifunga Vipers katika mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kule nchini Morocco. Lakini Simba nao walipoteza katika mchezo wa awali dhidi ya Horoya Athletic Club kule nchini Guinea mapema sana, goli ambalo Simba alifunga takriban dakika ya 18 sekunde ya 56. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo wachezaji wa Raja wanavyoonekana katika hiyo video. Ni moja ya wachezaji ukitazama unaona jinsi gani ambavyo mechi itakuwa ngumu kutokana na vile ambavyo kimuonekano, lakini ukiangalia mili yao, pia jinsi ya mchezaji mmoja mmoja, lakini baada ya mechi yao ya mwisho dhidi ya Vipers, aina ya nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza inakuonyesha jinsi gani ambavyo ni timu ambayo kwenye nafasi takriban 5 mpaka 6 wanaweza kutumia si chini ya nafasi 3, kwa sababu katika magoli 5 ambao wameshinda wamecreate nafasi 7. So kitu kidogo kwa timu kama hiyo, na hapo ndipo ambapo unaweza ukaona timu za wenzetu zimekuwa zikifanikiwa katika kucreate nafasi, lakini pia katika kuzitumia hasa katika michuano hii ya kimataifa. Simba kama Light nao wangekuwa bora katika kutengeneza nafasi na kuzitumia, basi Light leo tulikuwa tunazungumza huenda Simba ingekuwa na alama 1 au alama 3 katika kundi lake, kwa sababu John Raphael Bocco alikosa si chini ya takriban nafasi 3 ambazo huenda angeweza kutumia japo moja, lakini ilishindikana kabisa kutumia nafasi yoyote. Kwa hiyo nadhani pia kitu kikubwa ambacho zimekuwa kigharimu timu zetu hasa katika michuano ya kimataifa ni katika kutumia nafasi pindi ambapo wanapata. Ukitazama katika mechi yote ya awali, timu zote ambazo zimecheza katika ardhi zao za nyumbani wameweza kupata matokeo tofauti tu ya Zamalek ambaye yeye hakuweza kupata matokeo nyumbani. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo michuano hii ni michuano ambayo pia zaidi inachezwa nyumbani. Tumeona misimu kadhaa Simba Sports Club amefanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali akiwa anatumia vyema uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Msimu ambao alikuwa katika kundi moja na Al Ahly pamoja na AS Vita Club pamoja na Zamalek, I mean na El Merreikh. Ni msimu ambao Simba pia alivuna alama 9 kwa timu zote baada ya kuzifunga Benjamin Mkapa na kumfanya AS Vita kushindwa kufuzu katika hatua ya robo finali. Lakini wacha tusubiri tuone. Kumbuka timu nyingi tofauti tofauti ambazo zimecheza na Simba katika michuano ya kimataifa hazikuweza kupata alama 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Raja Casablanca baada ya kuwasili jana, mmoja wa wachezaji alisema kwamba target yao kubwa ni kushinda katika mchezo huo na si vinginevyo. Simba nao ni lao kubwa, lakini slogan yao ya kwa Mkapa hatoki mtu bado imeendelea kushika kasi kwa kile ambacho wamekuwa wakikiamini hasa katika ardhi ya nyumbani. Ni jambo jema kuona timu zetu zinafanya vizuri weekend hii. Kumbuka pia Young Africans watakuwa na kibarua kizito siku ya Jumapili nao majira saa 1 kuwakabili TP Englebert Mazembe ambao nao pia wamefanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hii ya leo kabla ya kesho kutumika kwa ajili ya mchezo wa Raja Casablanca dhidi ya Simba Sports Club. Nini comment yako? Unaweza ka comment hapo chini. Lakini kumbuka ni mchezo pia Simba baadhi ya nyota watakosa katika mchezo huu akiwemo Sadio Kanouté kutokana na kadi 3 za njano. Ni moja ya tunaweza kusema ni pigo katika eneo la katikati kwa siku za karibuni kwa sababu amekuwa akitumika kama namba 6 kwa kile ambacho kimeonekana Jonas Mkude kutokuwa na nafasi kwa Mwalimu Robertinho. Kwa hiyo huenda kesho pia Jonas Mkude akarejea tena machoni mwa wanasimba kwa kukosekana kwa hizi mechi kadhaa, lakini yote kwa yote tuzitakie timu zetu zote ushindi katika mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo muhimu sana kuhakikisha wanakaa katika nafasi nzuri katika kundi lao. Kama Simba atapata matokeo basi atakuwa na alama 3, Raja Casablanca atakuwa na alama 3, tofauti itakuwa ni idadi ya magoli. Sidhani kama Simba anaweza kumfunga Raja Casablanca zaidi ya goli 5, japo football ni mchezo ambao upo wazi na unaonekana lolote linaweza likatokea. Otherwise tusubiri tuone, lakini kwa squad ya Raja Casablanca na jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza katika michuano ya kimataifa sio rahisi Simba kupata zaidi ya goli 5. Lakini kwa Vipers nao hivyo hivyo wana kibarua kizito dhidi ya Horoya nyumbani pale Uganda, kuhakikisha nao wanapata ushindi wao wa kwanza katika ardhi ya nyumbani katika michuano hii ya kimataifa, na ni mara ya kwanza wanashiriki katika hatua ya makundi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Nikusihi tuendelee kufuata mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook na hapo lipo YouTube. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hapo ndipo sehemu pekee ambapo utapata habari zetu tofauti tofauti na katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Simamia TV, lakini pia Unaweza kutufuata katika blog yetu ya www.simamiatv.co.z.com. Huko pia unaweza ukapata update tofauti tofauti. Tukutane wakati mwingine tena. Asante